Walakini hulibiwa, walakini hulibiwa hiyo tarehe, tarikhi yanena. Ya Rabbi tunufaishe, ya Rabbi tunufaishe kwa wao tusafishe, Allah uzikifishe na uzikifishe na timbi za makirina. Allah, Allah,
Rabbi tutie peponi pamoja naye amini ya Allah, Rabbi hufiri dhunubi Muhammad na adhabu ya motoni tuokoe nayo jalia ya Allah, Rabbi hufiri dhunubi Muhammad, Rabbi Muhammad. Rabbi sote tumekuya kwa matozi na kulia ya Allah, Rabbi hufiri dhunubi Muhammad, Muhammad, majaha ya Qurashia haja utatutulia Allah,
Yes. Yes. يا ربنا بالمصطفى نتوسل وبكتبنا لا بشيء عليه الأكمل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل
من بذكرك كل صعب يسول، وببركة اسمك كل كرب يحصل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبكتبنا
يا مفردا في عصره ومجددا للدين نلت مقام من يفضل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبكتبنا
فعلى تأخر عصركم فلقام فيه علياك يغبطك الزمان الأول.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبكتبنا
يا من بذكرك كل صعب
وببركة
في عصره ومجددا للدين نلت ما يفضل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبكتبنا
بك فاض نور في قلوب أحبة لك فاستقاموا في طريق وصلوا.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبكتبنا
فعسى بك المولى يجود برحمته وسعت ويفتح كل ما هو مقفل. ولقد تيمنا بذكرك سيدي، وبكم إلى رب السماء نتوسل. يا قطبنا الأبشي عليه النفث يشفى بها يا القلوب المظلوم. يا قطبنا الأبشي عليه النفث هيا بها كل المطالب يحصل. يا قطبنا الأبشي عليه النفث هيا بها ورجل عجلوا رضوان مولانا عليك رحمة ولا الذول على ضريقك تنزل. والحمد لله رب العالمين. بكم صلوا عليه.
ومن عدلنا وحاربنا عصاه بلية يصيب أجر الخبر. هل يستعدل ونحن في الطريق سوية ما قد نعرف حيل. يا معاد النبي ما لك بنقمته تقرأ، خل عنك اعتراضك قبل يغشاك قهرا. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، أما بعد. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika tumefika katika kiini cha maulidi yetu, mahala ambapo kwamba ndiyo kwenye lengo la maulidi, na mwenyewe Alhabib As-Sayyid Ali Badawi Jamalul Layl kila akiinuka wakati hunu akisema maulidi ni sasa. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni na upole, tuwasikize wageni wetu, ulama wetu, masada wetu. Na alhamdulillah leo tumepata bakhti Kwa kuwa maulidi yetu yamepata kusomwa ndani ya musalla, siku zote watu tuko ndani ya nini? Ya kawanda tu, lakini leo Mwenyezi Mungu ametutia kwenye stara, tumeingia ndani ya musalla. Na wasia tunaotoa kwa ndugu zetu Waislamu, tusijaribu kumpiga vita Mtume, kwa sababu Imam Ali al-Habshi ashasema, waman adhalna wa harabna asalu balia, asema mwenye kutulaumu na kutupiga vita kwa ajili ya Mtume tu, basi ajue zitakomfuata nyuma ni balaa. Yusibu aglu khabal. Wangapi wamerukwa na akili, wamefanya wazimu, wamekosa hali, wamekosa mlekeo kwa sababu ya kumpinga nani? Mtume. Sioni ile ilifukarika kwa sababu ya Al-Habshi kuzuiliwa maulidi, mpaka rais mwenyewe akaenda akapiga magoti kwa Imam Ali al-Habshi akasema, kwa hisani yako Imam Ali al-Habshi, rudisha maulidi. Al-Habshi akasema, shapeleka kwa mtoto wangu Habib Saleh Lamu, si nyinyi hamuyataki, shapelekea wayatakao. Lakini wakapata tabu, kabidi maulidi yarudishwe, ndo hali irudi. Na huku asema ya muadhi nabii malak binatmatihi kudra, mwenye kumfanyia uadui mtume, huna nguvu za kumfanyia uadui mtume na Mwenyezi Mungu. Khali anka i'tiradak, wata kupinga kwako kabla ya ghshaka qahara, kabla haijakufinika utendakazi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unampinga ni mtume shekhe, si mtu mwingine, si kiumbe. Unipingi mimi wala mpingi babangu wala mpingi mamangu, wewe mpinga mtume tu, na ukimpinga mtume atakayesimama na wewe ni mwenyewe aliyomtuma mtume, ambapo kwamba ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumpendeni mtume, tumtangazeni mtume. Na wewe mwenye kumpinga mtume, basi ujue utaza mtoto atasoma maulidi. Abu Jahli mwenyewe Ikrima alikuwa akimpenda mtume kushinda babake. Abdullah bin Ubay bin Salul ilikuwa mtoto wake Abdullah amemshikia upanga babake, amwambia wewe ndio huingii Madina, mtume ataingia Madina, wewe ndio huingii wapi? Kwa hivyo usimpinge mtume, utapata balaa kwa watoto wako inshallah. Tumpishe Al-Habib Ismail ambaye kwamba amekuja na wafdu kutoka Makina Road kwa Sheikh Abdul Nur, amekuja kutoka kwa mlezi wetu mwanachuoni wetu, ilikuwa tumemwalika na yeye pia lakini hakupata, lakini amewakilisha. Kwa hivyo mmoja atazungumza kwa uchache inshallah taala, kwamba wenyewe ameteguana. Sheikh Ismail yuko na Sharif Ahmad, Sharif Abdul Qadir yuko na Said Ahmad, ambaye kwamba huyu ndio mkaribu sana wa Sheikh Abdul Nur, nikimjua kutoka mdogo mimi nikipita kwa Sheikh Abdul Nur. Kwa hivyo inshallah wenyewe ametegua Sheikh Ismail. Kisha Sheikh Mahmud Shirazi na yeye pia atatabaruku hapa, ni mahala pake inshallah kwa uchache. Kisha Said Al-Arif Billah yeye ndo atamaliza, ndo mahala pake. Said Sagafu simtaji, yeye ndo mlezi wetu, ndio imamu wetu hapa, yeye ndo mwanachuoni wetu. Sisi tukitaka kurudi marji yetu tuarejea kwake kwa haraka kabla hatujapiga simu kwenda kwengine, sababu yeye ndo uko karibu yetu, Said Sagafu. Inshallah falyatafadhal Sheikh Ismail.
الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت بالأكوان بدرا نيرا، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما.
فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أحباب رسول الله، كل الذي نحن فيه فضل مشايخنا، كل الذي نحن فيه فضل سادتنا رحمهم الله، سادتنا الصوفية في مشارق الأرض ومغاربها، قدس الله أرواحهم ولجميع إخوانهم في الله، رضي الله عنهم آلهم ولأصولهم، آلهم وفروعهم من النسب والدين وحواشهم، آثابكم الله بها آمين. ومنهم إمام الأعظم الرحيل سيد محمد بن شريف سعيد البيض، وسادة جميع آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، خاصة سادة جمل الليل آل باعلوي، ambao kwamba wametuanzishia hadhara hizi za miladu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa fadhila yao imepatikana kuenea kwa maulid, kwa fadhila yao imepatikana kuenea kwa harakatu da'wa, kwa fadhila yao imepatikana jalasatul ilm, na kwa fadhila yao imepatikana harakatu dhikri wa hilaqu dhikri. Ikhwata alkiram, sitakuwa mwingi wa kuzungumza, lakini kuna nukta moja imenikujia akilini niliposimama mbele yenu. Daiman Sayyid al-Walid hafidhahullah Sayyid Shah Abdul Nur bin Abdullah bin Sheikh Muhammad akiwa kwenye hilaq za maulid, halaqat za dhikri, haitopita lahdha ila atataja sadati zake, ila atataja mashaikh sufia. Siku moja nikamuuliza Sayyidi, inatokea mara nyingi wewe unatoka kwenye maudhu unawataja sadatu sufia waliotangulia. Akaniambia, ya waladi, kullu alladhi nahnu fihi fadlu mashayikhana, wa bilhaqiqa tunayaona. Ikhwata alkiram, sitakuwa mwingi wa kunena, nitawaachieni hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyopokea Imamu Muslim katika sahihi yake, an Abdullah bin Amr bin al-As rahimahumullah ta'ala wa radiyallahu anhu, tala anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam tala qawla Allah ta'ala fi Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. وتلا قول سيدنا عيسى عليه السلام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. وتلا قول عيسى عليه السلام إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. فرفع يده رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال اللهم أمتي أمتي وبكى. Salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja akiisoma Qur'ani ameisoma hii aya, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Kisha akasoma hii aya ya Sayyidina Isa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sayyidina Ibrahim alayhi salam amweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wema katika wao watakaonifuata ni katika mimi. Sayyidina Isa alayhi salam asema waovu katika wao, ya Rabbi, ukiwaadhibu ni wewe, ukiwasamehe ni wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanyanyua mikono yake juu akasema Allahumma ummati ummati, wa baka, akalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu kaona kilio cha habibu wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala rasul. Akamtuma Sayyidina Jibril alayhi salam, wa huwa a'lam, akamwambia nenda kwa habibu wangu Muhammad, fasalhu ma yubki, muulize ni kipi kinamliza.
Sayyidina Jibril alayhi salam akakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni kipi kinakuliza? Fa akhbarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa a'lam. Akarudi kwa Mwenyezi Mungu akasema, ya ewe Mola wangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam analia kwa hiki kwa hiki kwa hiki, yote kuhusu ummati wake. Akamwambia Jibril, rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa qul lahu ya Muhammad inna sanurdika li ummatika wala nasu'uk, inna sanurdika li ummatik wala nasu'uk. Ewe Mtume Muhammad, tutakuridhisha katika ummati wako wala hatutokuudhi katika ummati wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam raufun rahim, yatulilia sisi na sisi leo tumemsahau katika kuifata sunna yake, katika kumsalia yeye. Aina nahnu min rahmati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Walimpiga Taif, Allahumma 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 innahum qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, usiwaadhibu, ni waja wangu, ni waja wako, ni ummati wangu, hakika wao hawajui. Hadhihi rahma. Ikhwata alkiram, tujivike na sifa katika kuhurumia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa bihadha alqalil, nafikisheni salamu kutoka kwa shekhe yetu Sayyid al-Walid Sheikh Abdul. Msema tukifika tufikishe salamu, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili, tunawaalika maulid ya ambayo itakuwa tarehe 8 ya Masjid Abubakar Siddiq pamoja na hafla siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni Bamburi Rajab. Na tatu, naomba msamaha kwa sada walioketi hapa akiwemo Sayyid al-Arif ikiwa nimekosea. Wa bihadha al-qalil aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
صلوا على النبي.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hikma yake huumba alafu huchagua. Baada ya kuumba alafu huchagua, na haulizwi kwa nini umefanya hivyo. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Ndugu wa Kiislamu, hapa tumesoma maulid. Sitazungumza sana dakika 5 kwa sababu Sayyid nataka kumsikia. Tumesoma maulid hapa sote tumeshirikiana, watoto wametusomea milango na kasaid, lakini kuna kasida moja imepigwa hapa, kuna mtoto mmoja ameimba, kila mmoja katika sisi amesikia raha, kila mmoja katika sisi wenye kujua njia, wenye kufahamu ramati na wenye kufahamu sauti, hilo wamelijua na nimewaona, na mimi pia ufahamu kidogo. Basi nimemwona Sayyid al-Habib Hussein Badawi rahimahullah, nimemwona ni hadhir, amehudhuria. Sababu gani? Ametukumbusha kijana alipotoa kasida Darul Habibi ahaku antahawaha. Sote hili tumelifahamu na tumelijua na tumeshuhudia. Hii ni ikidhurisha kwamba Mwenyezi Mungu huumba na huchagua. Mungu fanya nini? Huumba na huchagua. Kijana, Mungu akujaze kheri na akuhifadhi. Unao zawadi yako, lakini nitamtumia Sayyid Ali An-Nadhir inshallah. Qasim Hussein Badawi, Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah na akuhifadhi. Umetukumbusha mbali sana sana sana. Mwenyezi Mungu huumba na akachagua. Tuko katika usiku wa Sayyidul Ayyam, Katika masiku yaliyochaguliwa baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni usiku huu wa Ijumaa. Huu usiku wa Ijumaa ni usiku ambao kwamba Mungu ameukhitari Sayyidul Ayyam, Bwana wa masiku. Ni usiku mkubwa sana ayuha almuslimun, ambao tumehudhuria hapa, na ni usiku mkubwa, kuna amali fulani zimehusishwa ndani yake, ambao ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Umechaguliwa usiku na ikachaguliwa amali ya salata ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad katika hadithi kutuelezea haya, atuambia inna afdala ayyamikum yawmul jumaa, ubora wa masiku yenu ni siku ya Ijumaa ambayo tayari imeingia siku ya Ijumaa. Faakthiru min as-salati alayhi, amali ambayo kwamba imechaguliwa katika siku hii tukufu ambayo Mungu ameichagua ni kukuthirisha kumswalia nani? Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu atuambia katika mimi kukhitari amali hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya amali hii kwa sababu yeye huonyeshwa, fa innaha ma'rudatun alayya, huko kuniswalia mimi Mtume Muhammad, swala zote ambazo tumeanza hapa baada salati al-isha mpaka sahihi Sayyiduna Muhammad aziangalie kwa ushahidi wa hadithi, fa innaha ma'rudatun alayya, sala ya Bwana Mtume ni wenye kuonyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakashangaa, faqalu ya Rasulullah kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, vipi sala zetu twakuswalia waonyeshwa wewe hali ya kuwa umetakalika, umemalizika, utakuwa umezikwa miaka na mikaka, namna gani sisi tukuswalie alafu watuambia kwamba swala zenu nafanya nini? Naonyeshwa mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Ndugu wa Kiislamu, tufanyeni wingi usiku huu kama tulivyoanza kuzitotesha ndimi zetu kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuendeleeni maadamu Mungu ametuchagulia na ametuafikia tukaweza ni wenye kuhudhuria katika swala hii ya Bwana Mtume katika Sayyidul Ayyam, bwana wa masiku, na tufanye wingi wa kumswalia Sayyidul Anam katika Sayyidul Ayyam. Tufanye wingi wa kumswalia nani? Sayyidul Anam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adimi salata ala nabii Muhammad faqabuluha hatmun bighairi taraddudi amaluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله ومن والاه، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ya kuyasikia mazuri kutoka kwa ndugu zetu, na sisi ni kutabaruk pahali kama hapa, na mwisho ustadhi wa Habibi Alustadhi Mahmud ametuhimiza tumswalie Mtume katika usiku wa leo, na katika jumla ya siri zilowekwa kwa usiku wa leo kukuthirishwa kuswaliwa Mtume kwa ajili swala ya Mtume yakubaliwa moja kwa moja, amaluna baina alqabuli wa raddiha, amali zetu zaweza zikakubaliwa zikakataliwa, ila sala ya Mtume yakubaliwa tu. Na ilipokuwa siku ya Ijumaa ni siku Sayyidul Ayyam, Ni siku ya Idi kwa Waislamu. Siku ya Ijumaa ni katika jumla ya siku za Idi kwa Waislamu, na siku ya Idi ni siku ya furaha. Hata ikiwa kuna maudhiko, siku ya Idi huwekwa kando, hutafutwa furaha, mpaka kukawekwa zakawati zinazotolewa na dhabai zinazochinjwa kwa ajili siku ya Idi ya Muislamu asiwe na dhiki ndani ya moyo. Sasa ilipokuwa siku ya Ijumaa ni Sayyidul Ayyam, ni Idul Mu'minin, Mwenyezi Mungu akatutaka kupitia kwa Mtume tukithirishe kumswalia Mtume kwa ajili swala ya Mtume hairudishwi. Ikiwa hairudishwi, ni maana siku ya Ijumaa tusimpelekee Mtume amali ambazo na pengine zitarudishwa akaudhika na yuko kaburini kwake. Tukithirishe kumpelekea amali ambazo kwamba tuna hakika hazirudishwi. Waweza ukasoma Qur'ani, kumbe ile Qur'ani rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Waweza kuwa mtu yasoma Qur'ani na huku Qur'ani yamlaani. Sasa ukisoma Qur'ani ina fadhila yake, cheo chake, daraja yake, lakini kwa nani? Ilipokuwa salatu ala nabi ni kitu moja kwa moja, kwa ajili haina taalluki na wewe, wewe watamka tu, lakini wakati ukitamka ukasema Allahumma salli, wamtegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amswalie Mtumi, ni maana swala ya Mtumi ni moja kwa moja yakubaliwa tu, wala usitie shaka wewe ukitaka amali ambayo kwamba yakubaliwa tu ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili humswali wewe. Sasa ndio ikawa ni moja katika asbabu kuwekewa katika siku ya Ijumaa sisi tukithirishe kumswalia Mtume kwa ajili tusimuudhi Mtume ndani ya kaburi lake. Fa inna a'malakum ma'rudatun alayya, amali zenu naoneshwa. Sasa siku ya Idi hii ya furaha, umpeleke amali akasiriki, umpeleke amali ambayo kwamba si mzuri, japokuwa akiona amali si mzuri, fa in raaitu duna dhalika istaghfartu lakum, bado ni mtumi huyu, bado ni rahma kwetu sisi. Hata ukampelekea maovu ndani ya kaburi lake, yeye yuwainua mkono kukuombea wewe sallallahu alaihi wasallam. Hili la kwanza, tukithirisheni jamaa kumswalia Mtume, hasa katika usiku wa Ijumaa. Usikose, ingawa ala akali umswalie 1000 tu, wala si nyingi, 1000 ni kidogo sana, lakini kwa yule atakaowafikiwa. La pili, kwa mukhtasar, katika khatibu alozungumza wa kwanza kabisa, yule mwanafunzi alisoma kasida ya Al-Imamu Al-Busiri. Katika jumla aloyasoma ni mashairi pale aliposema mu'jizul qawli wal fi'ali karimul khalqi wal khulqi muqsitun mi'ta'u. Hizi zote ni sifa za Mtume, lakini hatuzielezi zote, msiniangalie sana, taeleza kimoja tu. Mu'jizul qawli, manake harufu pia ishapanda panda hapa. Mu'jizul qawli, Mtume ni mu'jizul qawli, kauli yake ina ijazi. Ijazi nini? Ni kuleta kitu ambacho kwamba mwingine hawezi kuleta kama hiko. Ijazi, kisikia huyu ina miujiza, manake yuwafanya mambo ambayo kwamba mwingine si rahisi kuyafanya anaoyafanya yeye. Na ijaz sisi tumezoea ni katika afaali sana. Amefanya jambo la ajabu, amekuja huyu hatembei akampiga kofi akatembea, amekuja huyu hazungumzi akamchoma akazungumza, ama masala ambayo kwamba sasa kila siku huzuka mapya mapya. Lakini katika ajabu ya Mtume, kwa kuwa ni mu'jizu alfi'li, lakini pia ni mu'jizul qawli, na hili ni ajabu zaidi kuliko kuwa ni mu'jizul fi'li. Mtume katika sifa yake, maneno yake pia ina ijazi, badala ya kuwa Afali zake, na yeye mwenyewe alikuwa akijisifu akisema, u'titu jawami alkalimi wakhtusiri aliya alkalamu ikhtisara, nimepewa jawami alkalim, vilma nikizungumza vichache, lakini maana yake ni makubwa. Mtume aweza kusema kilima kimoja, viwili, vitatu, kikatungwa kitabu kizima cha kueleza kilima chake kimoja, viwili. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakhtusira liya alkalamu ikhtisaran, na mimi maneno nimepewa mafupi. Mtume alikuwa maneno yake mafupi sana, hutuba zake zilikuwa fupi sana sana sana, mpaka akatuamrisha. Sayyidina Ammar bin Yasir, mmoja katika tabi'in, asema alihudhuria katika hutuba ya Sayyidina Ammar bin Yasir, na yaonesha ilikuwa ni katika siku ya Ijumaa. Fa ablagha wa aujasa. Sayyidina Ammar bin Yasir akafanya hutuba yake ni baligh na ni wajiz, na zote zina maana marefu eh? Hutuba kuwa ni baligh na hutuba kuwa baligha wajiza. Alipomaliza sala, watu wakamuuliza, ya Sayyidina Ammar bin Yasir, umekhutubu wewe, faablaghta wa aujazta, umefanya hutuba yako ni ya kimalenga. Alkhutbatul baligha ni hutuba yenye umalenga. Tunajua umalenga Kiswahili eh? Alwajiza, lau kunta tanafasta, wakamparai hutuba yako nzuri, lakini lau kama ulitoa pumzi. Unajua kutoa pumzi, kuna mtu anaweza kuzungumza nusu saa lakini hata hajatoa pumzi. Unaweza mtu kuzungumza saa mzima pumzi bado. Anaambia lau kunta tanafasta, kwa nini hungalitoa pumzi? Akaambia nini? Mimi sikutoa pumzi, manake sikuzungumza kwa urefu, kwa kuwa nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema, inna tula salati lmar'i wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi fa'atilu salata wa aksiru lkhutbata wa inna min albayani sihra. Sema mimi sikufanya khutba ndefu kwa ajili nilimsikia Mtume akisema inna tula salati lmar'i, hakika urefu wa swala ya mtu, wa qisara khutbatihi, na khutba yake kuwa fupi, mainatun min fiqhihi, ni alama kwa huyu ni faqihi. Kinyume utaamua wewe. Mtume asema mtu swala yake kuwa ndefu na hutuba yake kuwa fupi ni alama ya kwa ule mtu ni nani? Ni faqihi. Mainatun min fiqhihi, ni alama ya kwa yule mtu ni faqihi. Faatilu salata, Mtume asema sala zifanyeni ndefu, wa aksirul khutbata, na khutba ziwe fupi. Lakini ufupi wa hapa ni ufupi wa nisbia. Kuna kitu kuambia kitu hiki kifanye hivi na hivi ni nisbia, si ufupi ule ututole hutuba dakika 2 utuswalishe saa nzima kwa kuwa wewe umesoma hadithi ya Mtume umeifahamu. Na haya masala marefu yataka kueleza. Sisi tunaeleza kwa Mtume alipatiwa nini muujiza katika kauli yake. Ilikuwa kauli yake moja ni nzuri, ndo Al-Habib As-Sayyid Al-Allama Ali bin Ahmad Al-Badawi katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar kumsifu Mtume alianza yaqulu raji afwa rabbihi Ali Abu Muhammad ibn Ahmad Ali Ahmadu man anzala asdaqa alqalam ala nabiyihi liyujiza al-anam wa khassahu bi afsahi al-maqali asahihi wa aisari al-khisali. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Inshallah wanafunzi na mashairi kisha tutie dua.
Twamwombea falahi kwa Mola wetu jalia, Ustadhi Abdul Fatahi heri kumwegeshea nuru njema Mtume Mola kumuendelea, asisahau na sisi kutupa yaliyo mema, kwani haina kiasi elimu yenye kusoma, mkundulie Kudusi madrasa iwe njema, tusomao tubariki, nafasi hakuna, tusikose baraka tupate kutuona. Mola wetu tupe adabu na mwalimu wetu sisi, tuyapate matulubu aliandika mkwasi, tuyapate matulubu aliandika mkwasi, dunia ina adabu, tumuepuke Ibilisi. Ana mahaba zaidi mwalimu wetu tasema, kualika maulidi watumwa wetu hashima, na mwakani atazidi kipenda Mola Karima, na mwakani atazidi kipenda Mola Karima. Na sharifu wetu Anadhiri, Rabbi Mola mbariki, mpete alo mema, umuhifadhi jalia, umuinue daraja ya Ilahi ulia. Rabbi swala na salamu zimshukie amini, ala sahaba kiramu na ali zake nyumbani, ala sahaba kiramu na ali zake nyumbani. Rabbi swala na salamu zimshukie amini, ala sahaba kiramu na ali zake nyumbani, tukiomba karimu wanusuru Falastini. Habibukum sallu alayhi.
Inshallah tutatanguliza kalimatu shukri kuwashukuru nyote mliohudhuria, mliotuitikia katika maulidi yetu. Twajua wengine wagonjwa, wengine watoka mbali, wengine wamekuja kutoka safari, haswa kuna watu kutoka Dar es Salaam, Kuna watu kutoka Tanga, wote wamekuja kutuitikia. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie na awarudishe salama, na wao Mungu awafurahishe. Na Kenya usiulize, tunajua kuna watu wengi wametoka sehemu mbali mbali, kuna wengine pia kutoka floringi mbali sana. Inshallah Mungu awabarikie nyote, awape kheri, awape baraka. Tukitoka tusamehewe madhambi yetu, tukidhiwe haja zetu inshallah taala. Kila alosaidia muridi kwa hali na mali, Mwenyezi Mungu naye atambarikia, atampatia zaidi na zaidi inshallah taala. Dua.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم صل وسلم على وعلى آله وصحبه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا بشرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشريف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل كفرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنى وصورة. واشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة حق في جميع النواهي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المشركين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله
رب العالمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحية فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Inshallah pia tumkumbuka ndugu yetu kipenzi chetu Twaha. Twaha alikuwa usafiri enda zake, akiwa anafunza akamshika akamwambia tutungie mashairi. Alipotunga akamwambia basi usiondoke mpaka usikize mashairi yako. Akakubali kuvuka safari asikize mashairi yake. Kwa hivyo inshallah naye tutampeleka salama Twaha.
Swalieni Mtume.
Na tuna maulidi tutatangaza ya ndugu yetu Said Ahmad bin Said Mohsin bin Said Ali Badawi, Masjid al-Aqsa Kisauni, siku ya Jumapili saa 4. Siku ya Jumapili saa 4 inshallah taala. Haya ni maulidi mwenyewe Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said Abdul akisema ni ya kuunga jungu, si ya kuvunda. Maulidi ndio ya kuunga jungu, yani yaanza upya, ila Aqsa yaanza tena maulidi gori lingine inshallah taala. Na zamuni iko kama kawaida,